Sana mtazamaji, na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Kulishuhudiwa kizaazaa katika mtaa wa Dagoretti mchana kutwa baada ya makabiliano makali kati ya wafanyabiashara na genge la vijana wanaokisiwa kuwa walanguzi wa dawa za kulevya. Kulingana na wafanyabiashara hao waliojawa na ghadhabu, kukithiri kwa ulanguzi wa dawa za kulevya kumechangia pakubwa katika kudorora kwa hali ya usalama eneo hilo lililo kwenye mpaka wa kaunti za Kiambu na Nairobi. Makabiliano ya leo yanafuatia tukio la Jumapili iliyopita la kuuawa kwa kijana mmoja na washukiwa hao wa ulanguzi. Kamanda wa polisi wa Kikuyu Ronald Kirui alithibitisha matukio hayo akitoa onyo kali kuwa serikali itaanzisha operesheni kali ya kuwanasa waliojihusisha na uhalifu.
Hakuna saa zenye unaingianga kazi. Kila siku wanashindanga wamelala pale, usiku wanakuja wanaibia watu, wanaamuka watu wakichinjiwa, wakikuja hapa kuchinja unashikwa, eh? Wanakukamata tu. Sasa tunataka kujua kwani sisi hatutoangi tax?
Alikatakatwa hapo, serikali ikiona na macho, hakuna kitu walifanya, hakuna reaction walichukua, na wakasema huyo ni mwi. Sasa sisi hatutaki hizi mihadarati mingi mingi, dawa za kulevya, tumaliziwe hizo dawa kabisa.
Wale wanalagua dawa za kulevya katika hii mtaa yetu wameweza kufika mahali wamepewa autonomy na the police na protection ya polisi mpaka wanaua wananchi na wachukuliwe hatua yoyote. Hilo swala ndio limefanya wananchi leo tukaamua kuweza kuandamana.
Mtu yote hapa ambaye anahusikana na uhalifu yoyote, tunatoa tahadhari kwamba tutasafisha mji huu wa Dagoretti, pande huu wa Kiambu na pande ule wa Nairobi, tuhakikishe kwamba hakuna wahalifu yoyote ambayo hako katika sehemu hii.
Kwingineko, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameshikilia kuwa muungano wa Kenya Kwanza ndio upande